Ninambariki Mungu kwa ajili ya watumishi wake ambaye Bwana amewaleta kwenye nyumba yake, na neema yake iendelee kututosha anapoendelea kusema nasi na kutusaidia kupitia Roho yake Mtakatifu. Amen. Basi tuko na somo letu ambalo linahusu kutikiswa kwa misingi, na tumeenda katika hatua nyingi kadhaa ambazo Bwana ametupeleka nazo, ambazo katika hizo mpaka leo asubuhi tumeweza kuanza hatua nyingine inayosema jinsi ya kuepuka mtikisiko. Tumesema kwamba kuna mtikisiko ambao Bwana ameukusudia kutikisa kanisa, na sio kutikisa kanisa kama kanisa in whole, bali maisha ya kanisa, kutokana na hali ambayo tuko nayo, ambayo tumeenda kwa ndani kidogo tukiangalia. Lakini sasa ametuweka mahali hapa ili atufundishe jinsi ya kuepuka mtikiso huo. Na asubuhi tumeweza kuanza katika kipengele cha kwanza ambacho tumeona kipengele cha kwanza cha kuepuka mtikisiko huo ni kujenga tabia binafsi, kuwa na ushirika, communion na Mungu. Tukaona kwamba watu wengi ama asilimia kubwa ya watu waliookoka hawajajenga ile tabia ndani yao ya kuwa na nidhamu ya kibinafsi, kwa maana kuweka ushirika kati yake yeye kama mtu na Mungu. Sasa hiyo imekuwa na shida na imesababisha watu wengi kuyumba kiimani, kuyumba hata kwa namna ama jinsi ya kutunza wokovu ambao tulio nao. Niseme tu kwamba wokovu sio SACCOS, wokovu sio vikoba. Mtu anaenda kwa vikundi vikundi, kwamba mkitakiwa kwenda benki mwende vikundi, mkitakiwa kufanya nini mfanye vikundi. Wokovu ni wa mtu binafsi. Mtakuwa kundi, lakini Mungu anahesabu mtu, kwa sababu siku ile itakapofika hatutaenda kama kundi, tutaenda kila mmoja kwa jinsi yake. Ikifika wakati wa kukaa kwenye foleni, saa hiyo hatutajuana. Kila mmoja atakuwa amekaa hivi anasubiria wakati wake ufike, ili amesogea afike mahali atakapoweza kupita, ili basi aweze kuvuka ama asivuke. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kila muumini, naomba nipunguzie sauti kidogo, kila muumini, kila mtu aliyeokoka anapaswa kufahamu na kuweka ndani ya moyo wake, akitambua kwamba uwe una mke, uwe una mume, uwe una mtoto, unawapenda sana, lakini siku hiyo ikifika utalia kwa ajili yako wewe. Nilikuwa namsikiliza mama mmoja alikuwa analia, anaongea kwa analia, uso utafikiri ametoka kunawa, machozi yamejaa. Ni maono tu alikuwa amelala kaonyeshwa. Kasema niliona watu wako kwenye foleni na mimi niko kwenye foleni, kila mmoja anasubiria afike pale, lakini katika foleni ile ilipofika zamu yangu nikafika. Nilipofika pale nikaambiwa karibu, mtumwa mwema, uliyemaliza, alimtumishi wa Mungu uliyemaliza kazi, basi akaenda. Lakini akasema kwenye foleni ile zilikuwa ni foleni nyingi, sio foleni ndogo. Watoto wake walikuwepo, ndugu zake walikuwepo, jamaa zake, yani watu wanaowafahamu walikuwepo. Akasema kitu kilimuumiza, Yesu alikuwa analia. Anasema watoto wangu hawakupata nafasi ya kupenya, wale ndugu zangu hawakupata nafasi ya kupenya. Sasa wakati Bwana ananiambia karibu mtumwa mwema, nikamwambia si waruhusu watoto wangu waingie. Akasema hapana, wewe walikuwa ni watoto wako, lakini ulikuwa huwajui. Mimi ninawajua, ndio maana hawakuipata nafasi ya kuingia. Uliwapenda kama watoto, uliwaona ni wazuri pale mbele yako, lakini mimi nilijua mioyo yao, mimi nilijua mienendo yao, mahali na wakati wewe ulikuwa hauko nao. Kwa hiyo hawawezi kuingia. Akasema nilimsihi Bwana, nilimsihi Bwana, nikidhania kwamba aliniambia karibu mtumwa mwema, basi Niliwaona watoto wangu, niliona ndugu zangu, niliona jamaa zangu wakiwa wanavutwa na nguvu. Sio kwamba ni mtu anawapeleka, kuna nguvu inawavuta, kwamba ile nguvu, sio nani alihubiri juzi akatuambia kama sio glory ni nguvu inawavuta nyuma na kuwapeleka kuzimu wanapotakiwa kwenda. Hakuna mtu aliyeshika mkono. Sasa mimi nilikaa pale nimevuka, lakini nalia, hata ile furaha nalia, nasema napataje nafasi nyingine ya watoto wangu na wameshaenda. Nikaamka. Ndo akasema kumbe nafasi bado ipo, kwa sababu nimeamka. Ni nini nataka kusema katika hili? Jenga tabia ya binafsi, ukijua kabisa unawajibika na mwenendo wako, maneno ya kinywa chako, tabia yako, muonekano wako, matendo yako, nawajibika na ya kwangu, na wewe unawajibika na ya kwako. Haitajalisha kwamba nani ananiona, nani anioni. Haitajalisha kwamba niko mbele ya nani ama siko mbele ya nani, lakini siku ile ikifika nawajibika. Wewe nilikuwa naonekana, wewe nilikuwa sionekana, wewe nilifanya siri, wewe nilifanya kwa uwazi, nawajibika. Kwa hiyo ni tafadhali kuwa mwazi ukiwa sasa. Wacha wakuchukia watu. Mimi hata wakinichukia sina shida. Lakini tangu siku Mungu alinipa ile Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15, aliponipa akiniambia jitahidi kujionyesha umekubalika mbele zangu, mtendakazi asiyekuwa na sababu ya kutahayari, mwenye kulibeba neno langu kwa uhalali. Nikasema sasa, hata kama watu hawataki kusikia ukweli, mimi nitawalazimisha kusikia. Wakitaka kunipenda wanipende, wakitaka kunichukia wanichukie, lakini sita compromise na chochote kile ambacho nimekionea hila ndani yake, ama nimekionea jambo ama uhafifu ama pungufu ndani yake, ambao najua kabisa katika hii nisipokaa vizuri ni mtendo wangu fulani. Nitakwepa mtendo mapema kwa kueleweka takavyoweza kueleweka. Hii ni nini? Ni tabia ya binafsi inayojengwa na mtu ili kujenga ushirika wake binafsi na Mungu. Usije ukafikiria kwa sababu mama yako anaomba sana. Mimi nina watoto na ninawaambia pamoja kwamba nawaombea, lakini nawaambia ukweli. Ninamsihi Mungu, maombi yangu kila siku, hata mmoja asiondoke kwenye dunia hii kabla hajaiona neema yako, kabla hajaingia kwenye rehema zako. Hata kama ni yule mwizi msalabani nimefanya na ikafanyika hata kwa moja, hata kama utamlaza chini augue, lakini iwe ni nafasi ya kutubu na iwe hivyo, lakini asipotee. Lakini nikirudi upande wa pili, sauti sizungumzi, nazungumza kwa nyingine tena. Sasa hiyo mimi sio mama, sasa hiyo mimi ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu ninajua mimi kuwa mtumishi wa Mungu, mimi kusimama kwenye wokovu haitawasaidia, itawapa neema ya wao kuishi duniani, watabarikiwa duniani, wataishi vizuri duniani, lakini hawatauona ule mlango. Kwa sababu tukizungumza suala la kuingia mbinguni inataka ushirika binafsi kati ya mtu na Mungu. Swala la kuingia mbinguni halizungumzii utumishi wangu, halizungumzii kuhubiri kwangu, linazungumzia ushirika binafsi kati yangu mimi na Mungu. Ninapoishi hapa duniani nina ushirika gani na Mungu? Sasa kama mimi ni mtu wa kupelekwa na msalagambo, kwamba kwa sababu nimeona watu wengi wanaenda hivi, basi na mimi naenda, ninakueleza mapema, mlango ule hautauvuka. Maana hao wanakupeleka kwanza, labda huo umejua wanakupeleka wapi, huo umejua labda wanakupeleka kwenye njia ya haki, hiyo sawa, nenda tena. Lakini kama huna uhakika, mimi nisikilize nikwambie, Mahali nikachoka, nilikaa nyumbani kwangu na sikutenda dhambi. Hakuna mtu alisema kwamba lazima niende nikaabudu hata kama madhabahu sio ya Mungu. Hiyo sio ibada. Nilikaa nyumbani na watoto, na nilikumbuka hiyo ibada ya kwanza nilifanya nyumbani. Vile Yoshua aliwaambia Israeli, chagueni hii leo mtakayemtumikia na nani ni nani, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hiyo ndio ilikuwa ibada yangu ya kwanza ya nyumbani. Zamani sielewi chochote, lakini nilifanya hivi. Haya ndiyo maamuzi binafsi ambayo mtu anatakiwa kuyafanya, kwa sababu natafuta nini? Ushirika. Kabla sijaokoka nilijua mtu ukishaingia kwenye wokovu kuna aina fulani ya maisha, kuna jinsi fulani natakiwa kuwa, lakini kwa masikitiko makubwa nilipoingia ndani ya wokovu nikaona kuna mambo mabaya zaidi ya yale yaliyokuwa kule nje. Sasa nikafurahi, nikasema ni mambo gani haya? Nikafanya maamuzi binafsi, nikasema siendi kanisani, siendi kanisa lolote, na nikakaa nyumbani. Wakati huo watoto wangu ambao ni wa baba wakubwa wa mama sasa hivi walikuwa ni watoto wadogo, kwa hiyo unaweza ukaelewa miaka ngapi, sielewi chochote, mimi ndio nimeokoka okoka, lakini naona tu vurugu, kikaa huko naona vurugu, kusema naenda huko naona vurugu. Sasa hii ni nini? Sasa na nina muda hajaokoka, na mzungusha tu na magari, leo nipeleke kanisa lile, leo nipeleke kanisa lile, nikasema hapana, nakaa nyumbani. Ni maamuzi nilifanya, nikakaa nyumbani. Nimeenda, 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 nimeenda mpaka ndio nikapata sasa kanisa tena, ndio nilikuwa ninaanza, nikasema nitakaa. Na leo kanisa lilikuwa linapeleka watu mbinguni. Sasa ndio nilikuja nikajikuta kumbe mimi mwenyewe siendi mbinguni, na maamuzi nilikuwa nimefanya mimi mwenyewe. Nikakutana na watu wanaokwenda mbinguni sasa, si wakaniletea neno lililonyooka, nikasema mchungaji, nikasema watu wameniona mimi kama shetani, si nini na kweli niliona kama shetani, kumbe nilikuwa shetani kweli. Yaani kwa hiyo unaweza ukajisikia unapoona unasikia mtumishi akisema ukajisikia kwamba sijui nini. Mimi nilishavuka hapo. Nilionekana kama shetani na kweli nilikuwa shetani. Sasa hiyo nimevaa mawigi, yaani nimekaa niko we kwa sura nyingine. Mchungaji anasema na mimi namwambia tu kwamba hata Yesu angekuja leo angevaa suti. Usinielekee kama nilikuwa mgeni. Mwingine ananiambia, anamwambia nataka uniambie kabla ya Mungu nani alikuweko. Nilikuwa mchawi. Lakini kumbe na mimi nilikuwa siendi mbinguni. Na maamuzi nilikuwa nimefanya nikakaa nyumbani. Lakini kwa hiyo ni hatua. Lakini hiyo hatua uweze kufikia, nahitaji maamuzi. Ujenge hiyo tabia. Tabia niliyojenga ikanifikisha kwenye uhalisia wa safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikaendelea mpaka nikafika mahali ambapo Bwana anaanza kusema, naanza kumsikia. Hivyo nikafanya na maamuzi mara nyingi tu ya kukaa nyumbani, ya kukaa hivi, ya kufanya hivi. Hata nilipofika mahali tena nikachoka kwenye wokovu, weka pembeni, nikaingia kwenye utumishi, nikaona kama vile sielewi, nikasema na mimi nitakaa nyumbani. Siendi kanisa la mtu, sihudumu mahali kokote, mimi sio mtumishi, nitakaa. Na nikakaa. Sikufanya kazi yoyote, sikufanya kitu chochote. So hakuna dhambi katika hilo. Sijakwambia wewe ukae nyumbani. Ninazungumzia kwa ajili yangu, kwa nini unakaa nyumbani? Kama ulikuwa umekaa ama kama ulikuwa unafikiri ungekaa. Lakini nataka kusema nini katika kuyasema haya? Jenga tabia ya binafsi ambayo tabia hiyo itakupa kuwa na ushirika na Mungu wa kibinafsi ambao hauingiliwi na mtu. Ushirika ambao unaingiliwa na mtu, itafika wakati utaingiliwa tena. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wameokoka lakini wanayumba. Kuyumbishwa kunatokana na hakuna tabia ya binafsi iliyojenga ushirika kati yake mtu huyo na Mungu. Kwa maana hiyo sasa kitakuja, kwa sababu ile ni roho inatenda kazi. Shetani anachofanya anabadilisha watu tu, lakini ni roho, atakuja huyu, atakuja ataingilia huyu, atakuja ataingilia huyu, na matokeo yake nafika mahali unakuwa kama vile huelewi tena wokovu ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujenge tabia hiyo ambayo tuliona Wale wana wakati ule wa mitume tuliangalia katika ile Matendo sura ile ya pili, tukaona ni namna gani ambavyo walidumu katika fundisho la mitume, lakini kila mmoja alipokea kama mtu mwenye nafsi hai, ambaye kwenye nafsi hai ilimuingizia hofu ya Mungu, ambaye ile hofu ya Mungu ilimpa kila mmoja kuingia katika nafasi yake katika ule wokovu. Leo hii kama tunavyosema kwamba inakuwa ngumu hata kuwabeba watu, kuwaongoza watu ndani ya kanisa, kwa sababu watu hao hawana maamuzi yao katika, hawajafanya maamuzi yao, ni watu ambao wanategemea maamuzi ya watu wengine. Ndio maana mnaweza mkawa mnajadili kitu hata ndani ya kanisa, mkikaa mkianza kuulizana, kila mmoja amekaa kimya kama vile hayuko, kama vile tu anangojea mtu mwingine aseme, kwa sababu hawana maamuzi. Hakuna mtu anaweza akasimama akasema mimi nadhani ikiwa hivi itakuwa hivi. Hamna, kwa sababu watu hawana maamuzi. Wanasubiri mmoja akishasema tu, wanaangalia ule upepo wa yule aliyesimama wa kwanza umeelekea wapi. Wakishauona umeelekea huko, kama umeelekea kwenye upande wa kupinga, wataanza wote, watakuwa kwa mwenzao. Kama umeelekea kwenye upande wa kusapoti, wote watasapoti. Ingia kwenye utekelezaji, hawatatekeleza. Kwa nini? Haikutoka kwenye mioyo yao, kwa sababu ni upepo tu walifuata, kwa sababu yule wa kwanza alikuwa hivi. So hiyo ndio shida. Lakini kama kila mtu akijenga tabia ya binafsi ya kuwa na ushirika wake Mungu, ndipo sasa ataweza kutembea katika safari ya wokovu vizuri, kwa sababu usipofanya hivyo, kuna watakao kubebesha mizigo, kuna watakao kubebesha mafurushi, kuna watakao kubebesha vitu ambavyo utakuwa unatembea unabeba mizigo ambayo sio yako, hauwezi kuwa huru. Uhuru wa mtu unatokana na maamuzi ya binafsi juu ya nini anakitaka na nini. Ndio anasema Wafilipi ya sura pili, namna ya kutendea kazi wokovu kwa kutaka kwangu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12 anasema hiyo kutaka ina maana kwamba ni maamuzi binafsi yasiyoambatana na nani, hata kama watu wote watasimama kwenye negative side, mimi ni mradi naona hili jambo linatakiwa liwe hivi, mimi nitasema, hata kama niko kinyume na kila mtu, nitakisema kama jinsi ambavyo kinatakiwa kuwa. Anasema mstari wa 12 wa Filipi wa pili sura ya pili, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwako tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwepo. Anazungumza hayo kwa maana hawa ni watu waliokuwa wamefanya maamuzi, wamejenga tabia ya binafsi ndani yao ya kuwa na ushirika wa Mungu. Kwa hiyo hawakumhitaji Paulo awepo ndio wawe na ushirika na Mungu. Sio wokovu wa leo, wanahitaji wamuone mchungaji akiwepo ndio waonekane kwamba wanafanya kazi, ndio watu kufanya kwamba kila mtu yuko busy. Subiri ukiondoka tu kidogo tu kawaacha, wameshajikusanya. Mwenye ufagio kashika ufagio wake, mwenye kitu kashika, lakini wanazungumza. Mchungaji akirudi tu, wameanza, kila mmoja ameanza. Hivyo Paulo alisema, si kwa sababu mimi nilikuwepo, lakini hata wakati nilikuwa sipo, kwa sababu ni tabia ilijengeka ndani yao. Kwa hiyo ile tabia sasa haikumhitaji Paulo. Wokovu wangu haumuhitaji mchungaji. Wokovu unaohitaji mchungaji ni wokovu wa mtu ambaye hajajenga tabia hiyo. Kwa maana siku mchungaji alipo amesafiri, huyu mtu hawezi simama, hawezi kusimama. Asipomwona mchungaji kanisani mwezi mzima, unaanza kuona kanisa linaanza kuzorota. Wale watu ambao hawana tabia hiyo wanaanza kuona sasa mchungaji hayuko, mchungaji. Sasa kwani wokovu wangu umebebwa na mchungaji? Si wokovu ni wangu mimi. Sasa mchungaji hayuko na mimi tena ndio siku. Maana yake nini? Nimeweka amana ya wokovu wangu kwake. Ndio maana unakuta mchungaji akipotea na wengine watu ndani ya kanisa wanapotea.
Badili wao ndio wangemsaidia, kwa sababu kama tabia binafsi imejengwa, wangemsaidia, wangeona kwamba huyu anaenda tofauti. Kwa hiyo hawa walijenga hiyo tabia. Wakati Paulo alikuwepo aliona wakifanya, wakati hayupo alisikia bado wanaendelea kufanya. Ndio akawaambia hilo ya kwamba hata nilipokuwepo siku zote, si wakati mimi nilipokuwepo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwepo. Kwa maana wakati alipokuwa hayupo ndio kila mmoja alitia bidii. Kama kulikuwa kuna vitu wanajua kwamba mchungaji atakuwepo atafanya, lakini sasa hayuko, kila mmoja alitia bidii ili kuhakikisha kwamba hakuna kitu kinaenda vibaya. Lakini wewe asipokuwepo mchungaji, kila kitu kitaenda vibaya, kwa sababu kuna watu wako ndani ya kanisa wana tabia chafu na mbaya isiyobeba maamuzi. Kwa hiyo wanaendeshwa, ndio hapo tulikuwa tukisema jana, mpaka wasikie wapeleke na endeni kitabu unacho cha tenzi, nyimbo unaijua, uweze kuanza huko, unabaki kimya, umemaliza beti, unabaki kimya, unasubiri yule kiongozi aone. Hizo ndio tabia tunazosema kwamba watu hawajajenga hizo tabia binafsi, kwamba mimi ndo namwimbia Mungu sasa, yule ametupa wimbo ametuongoza, na mimi ndo namwimbia. Sasa ukija ukikuta, utaona watu wote hawamwimbii Mungu, anayemwimbia yule anayeongoza peke yake. Kwa maana asipoongoza akanyamaza, hakuna nyimbo itaenda. Unakuta watu wameanza kusuasua. Nani aliwaambia nyimbo imeisha? Nyimbo iko katikati. Lakini ni mradi yule anayeongoza amesimama, labda amenyamaza kama nilivyosema jana, amekabwa ama ameenda kutengeza kitu. Watu wote macho wanaenda kwa kiongozi, anaenda kufanya nini? Hawaimbi tena. Anaenda kufanya nini? Akifika pale kwamba amepunguza sauti ya kuimba, kwa hiyo na wale wanapunguza. Kwa hiyo wanakuwa kama vile hawapo na hakuna kitu kinaendelea. Kumbe ilitakiwa hata kama yeye anaendelea pale, wao waendelee kuimba. Kwa hiyo unakuta kwamba mzigo unamlemea mtu kwa sababu watu wameshindwa kuweka ama kujenga tabia. Amen. Wameshindwa kujenga tabia hiyo. Kwa hiyo hapa ndo anasema mstari wa 10 na hiyo 12 bi yake anasema, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwepo, utimizeni wokovu wenu wenyewe. Wewe ni wa kwako wokovu, utimize wewe mwenyewe. Unasubiri mchungaji akusukume, unasubiri mchungaji akufanyie hivi, unasubiri sijui nani akufanyie. Na dalili za kuonyesha kwamba watu hawajajenga tabia hizi, kuna watu ambao hawawezi hata kuomba wenyewe, lazima wawe na vikundi vikundi vya maombi. Jamani, sijasema tusiombe kama vikundi, lakini kuna watu hawawezi. Akishapata kwamba tunaungana watu watatu tunaomba pamoja, kwa nini usiombe mwenyewe? Hawezi, hawezi. Hiyo ni shida, na hapo ndio Mungu anataka tuondoke, na huo ndio mtikisiko ambao utakaotokea. Yule uliokuwa unamtegemea, yule ulikuwa unafikiri atakusaidia, atatikiswa kivyake, na utakuja kugundua kumbe alikuwa mbaya tena zaidi hata ya mimi, na mimi nilikuwa namtegemea yeye. Kwa hiyo wakati ambapo Mungu anatuingiza kwenye hatua ambayo kila mtu anatakiwa asimame kwa miguu yake, kila mmoja asimame kwa miguu yake katika wokovu ambao tuliopewa ama tuliopokea. Kwa hiyo anasema utimize wokovu wako, yaani utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake jema. Kwa kutaka kwangu mimi ndipo Mungu atatenda kazi ndani yangu, kwa sababu kile ambacho kitamfanya Mungu atende kazi ndani yangu, ameona tabia niliyoijenga ama iliyojengeka ndani yangu ya kutaka kuwa na ushirika na yeye, ndipo yeye ataunda ule ushirika sasa kati yangu mimi na yeye kupitia Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo mtajikuta kwamba, ndio maana nasema kwamba kuna vitu hata hapa tutamaliza prayer summit, kama kuna pepo atalipuka hapa, basi huyo sijui alikuwa na sampuli gani. Hakuna pepo atalipuka hapa. Hatutaki kushughulika na pepo, mwenyewe atashughulika na mapepo hayo na atawaondoa. Wataondoka kama waliingia wamevaa kaniki, wataondoka wamevaa suti, maana wataondoka kwa ustaarabu. Hatutaki shughuli nyingi sisi, tunataka kukaa mbele za Mungu. Hilo mpaka tunaondoka Hatutaki vurugu za mapepo, maana Bwana anataka kusema na sisi, anataka kutupa mbinu mpya, anataka kutuingiza katika hatua mpya. Hatuna business na pepo awaye yote. Aliyekosea njia akaingia ndani ya mtu atatolewa na mwenyewe, na wala hakuna mkono wa mtu utakaosimama kama aliyotenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno lake linatosha, na watu watakuwa huru na watawekwa huru indeed. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kutaka kwangu sasa, ukikaa hapa kwa mtazamo wa kuzoea kusisimka, hakuna msisimko ya samiti hii. Kwa hiyo utasinzia, utalala. Lakini ukikaa kwa mtazamo wa lile kusudi ambalo Mungu ametukusanya nalo, ninakwambia utaondoka hapo ukiwa mtu mwingine. Kile ambacho kilikuwa kinakufanya hakiwezekaniki, utakiona uwepesi wake, kwa sababu mkono wake aliye hai, mkono wake mwenye nguvu, atausimamisha, atatenda na amekwishaanza kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo natakiwa nijenge hiyo tabia, na hiyo tabia nikishaijenga, miguu yangu itatiwa nguvu. Amen. Miguu yangu itatiwa nguvu, mikono yangu itatiwa nguvu, kila kitu changu kitatiwa nguvu, na nitajikuta kwamba naweza kutembea, naweza kuinuka, naweza kutenda, naweza kufanya yale ambayo nilikuwa siwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaendelea, bado nitakuwa hapo kusoma katika kile kitabu cha Isaya 35. Isaya 35. Isaya 35 mstari ule wa kwanza, mstari wa 3. Anasema, itieni nguvu mikono yenu, so itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu. Anakuja na nini? Kisasi na malipo ya Mungu. Nasema hivyo ikiwa na maana tumejifunza kwamba katika yale mambo ambayo Kristo Yesu anaenda kufanya kwetu, kimojawapo tumesema ni nini? Ni ile itakayotumika, ni ile nguvu ya uumbaji, ambayo ile nguvu ya uumbaji, shetani unajua sio muumba na hawezi kuumba. Kwa hiyo hapo hawezi kugusa. Kwa hiyo hapo ndipo mahali kisasi cha Bwana kinaenda kukaa na kukita, mahali ambapo atashughulika na adui. Mimi sijui kama kuna mtu atakuwa ananielewa, lakini atashughulika na adui. Yaani hiyo ni vita. Ananikumbusha. Hiyo ni vita ile ambayo wakati ambapo alipokuwa msalabani walipomkamata na shetani akaona tumemweza, kwa sababu tumeshamkamata, tumemweka kwenye mateka yetu, na sasa hivi tunafanya anavyotaka, wakamfanyia kila kitu walichokuwa wanataka. Hawakujua kwamba ile ni kusudi la Mungu. Lakini pia baada ya kuyafanya yote haya, Osa alipokufa wakajua tumemweza, lakini hawakujua kwamba Mungu huyu ambaye wakati anapoumba hakukuwa na kitu, na pale mahali palikuwa hakuna kitu alipafanya pakawa na kitu. Ndio maana anaitwa Mungu muumba. Kwa hiyo ile nguvu ya uumbaji ambapo inakwenda kutenda kazi mahali ambapo hakukuwa na kitu. Hapa anasema nguvu hiyo ndiyo itakayosimamisha kisasi chake na adui aliyeiondoa nguvu ambayo ilikuwa ndani ya mtu, ndani ya kanisa, nguvu ambayo ilitakiwa ikae na kanisa kama ambavyo tulitazama, ambayo kanisa limekaa katika utupu. Kanisa la Kristo linatafutwa halionekani. Huwezi kuliona kanisa la Kristo sasa hivi, maana katika kila sura iliyoko kwa mataifa ndio sura iliyoko kwa kanisa. Kwa hiyo ukisema unalitafuta kanisa, kulitafuta kanisa uweze kulipata ni kukutana na uwezo na udhihirisho wa Mungu ndani ya kanisa. Kwa hiyo kusema kanisa la Anakimbia, kila mtu anaogopa, kila mtu anahangaika, kila mtu ana hofu ndani yake, kila mtu anatafuta msaada, mpaka wengine wametumbukia kwa shetani wakiutafuta msaada. Lakini ndipo anaposema hapa, ndipo anapokwenda kusimama na ile kisasi yake, nguvu ile ya uumbaji itakayoweza kusimamisha kisasi chake, kwa sababu atampiga yeye aliyekuwa amezuia, atampiga yeye aliyekuwa ameharibu, atampiga yeye ambaye aliyeua, ili yeye azalishe na kupanda kwa upya ndani ya mtu. Na pale ndipo anapofanya ule uumbaji. Ndio maana akanipa mfano huu, akaniambia wakati ambapo nilipokata roho, nilipoiachilia roho yangu pale Kalvari, alijua kwamba nimemaliza, amemaliza kazi. Kwa si alifanya nini, ndio tushamchukua na kuzimu amekuja. Lakini alipofika kule ndipo ile nguvu ya uumbaji ilipoinuka tena na kusimama. Ndio maana wale watu walifufuliwa. Yaani ni nguvu ambayo inatenda kazi kwa wakati maalum, kwa kusudi maalum, kwa sababu maalum na kwa watu maalum. Ilitenda kazi kuzimu kwa watu maalum, haikuenda kumfufua kila mtu, ila wale waliokufa katika haki. Kinyume na hapo, kwa sababu watu ambao walikuwa wameshakufa, haikuenda kuwatoa wala haikuwa na sababu nao, ila ilienda kuwatoa wale watu ambao walizuilika kuingia katika ufalme kwa sababu haki ilikuwa haijapatikana kwao. Kwa sababu haki imepatikana, ndipo sasa ile nguvu ya uumbaji iliwaumba tena kwa upya na kuwapeleka katika makao yao, yaani ilitia uzima ndani yao katika ufu uliokuwa ndani yao na kuwapeleka katika uzima wa milele. Ilitia uzima usioharibika, ilitia uzima usiokuwa na ukomo, ilitia uzima usiokuwa na kifo, ili waweze kuingia mbinguni. Na kanisa limebeba ufu ndani yake, uzima ambao Kristo Yesu alituachia. Katika uzima huo akasema tumevuka mautini na tumeshaingia uzimani. Huo uzima ndio anaotaka auone, uzima wa kuvuka mautini na kuingia uzimani ni uzima ambao unanipa mimi uwezo wa kumiliki malango ya adui. Lakini kanisa la leo linafanana na wale waliokuwa kuzimu wakati huo kabla Yesu hajafa. Kwa hiyo liliwekwa mahali limeshikiliwa, ambaye ndio Mungu sasa, kama tulivyosema, ratiba imegeuka na imebadilika, kwamba anakwenda sasa kuwafufua wale, kwa sababu wakati wake wa kulichukua kanisa umefika, na haiwezekani wakabakia katika ufu ama tukabakia katika ufu. Kama alivyokuja Yesu kipindi kile, ikawa alikuja hiyo ilikuwa ni once and for all, amekuja kukomboa, amekuja kuokoa, ilikuwa lazima wale waokolewe katika eneo lile. Na sasa kwa sababu anakuja kuchukua kanisa lake, lazima kanisa linalokaa katika ufu liondoke katika ufu, liingie katika ule uzima, ili anapokuja kuchukua aje achukue hiyo kanisa lililobeba uzima ndani yake, ambaye anasema tumevuka mauti na tumeingia uzimani. Na chukuliwaje na Yesu aliyebeba uzima ndani yake, alafu mimi ndani yangu kuna ufu? Unaona hapo kuna kitu hapo? Hamna kitu. Ndio maana ile nguvu ya uumbaji ina kazi ya kufanya sasa hivi kubwa sana kwa ajili hii. Ndio tukasema ya kwamba sasa hivi hatutaki shughuli na mapepo, kwamba ule uwezo wake Mungu ndio utakaofanya kazi, kwa sababu ni yeye anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni yeye ndiye anatenda kwa sababu ana haja na watu wake. Wakati wake wa kuja kuchukua kanisa umeshawadia, na lazima kanisa lirudi katika ule uzima ambao Kristo akija achukue wale watu ambao uzima huo ndani yao ndio wakaishi katika milele, kwamba tunahamishwa kutoka duniani hapa na kuenda kuishi katika umilele. Amen.